Mzigo unaanza, kuna mshikaji hapo anaitwa Ray. Alikuwa ni graduate, amesoma degree yake lakini na mwaka wa tatu sasa mtaani hana ajira. Sasa siku hiyo alikuwa amepata interview mahali ya kwenda kuifanya. Yupo barabarani anasubiria usafiri, mara ghafla ikapita hiyo gari ikamwagia maji machafu. Akawa anaikimbiza. Baada ya kuikimbiza anashuka dada hapo anaitwa Angel. Akamwambia, wewe mbona unipigia makelele unanikimbiza gari yangu? Akamwambia, pale ulipokuwa unapita umenimwagia maji. Kwa kama nimekumwagia maji ndio nifanye nini sasa eh? Jamaa akamwambia, omba hata samahani, umenimwagia maji na ninawahi kwenye interview. Uone kama umeniharibia mipango yangu. Huyo Angel akasema, ah, nishajua nyie ndio watu ambao mnajiweka barabarani ili mpate kumwagiwa maji au kugongwa ili mlipe. So akaingia kwenye gari akatoa kibunda cha pesa alafu akampa mshikaji. Jamaa akamwambia, hii haihusiani na pesa, inabidi uwe na ubinadamu kidogo. Umenizalilisha pale, umenimwagia maji, huwezi kusema hata samahani hata kidogo. Huyo dada akuendelea kumsikiliza mshikaji, akawasha gari akaondoka. Jamaa akawa anamkimbiza lakini hawezi kumpata. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. So baada ya pale sasa tunarudi huku tunamuona huyo dogo Angel amerudi nyumbani. Alikuwa amemaliza masomo yake, so hapo anakumbatiwa na wazazi wake, anasalimiwa pale. Mzee amefurahi, mama amefurahi kumuona. So baada ya muda tunaona hapo kwenye meza ya chakula, anaambia kwa hiyo unataka kufanya kitu gani sasa baada ya kuwa umemaliza masomo? Huyo dogo anasema nimerudi jamani, naombeni kwanza nipumzike, nifikirie, alafu ndo nitajua nafanya nini, lakini kwa sasa nahitaji muda kidogo wa kukaa kuenjoy maisha, maana masomo yalikuwa ni magumu sana. Baadaye hapo anakuja mfanyakazi huyo dada Angel akawa anamwambia, we mbona hapa umeniwekea chakula bila ya kuweka fresh juice, yani juice ambayo ni ya matunda? Akamwambia nilisahau. Akamwambia unasahau vipi, ndo kazi yako? So akawa anamsema pale, babake akawa anamwambia useme hivyo, mwache, usiwe hivyo. So huyo mzee alikuwa ni mtu humble, lakini huyo dogo alikuwa anavimba sana kwa sababu ya utajiri wa baba yake. Baada ya pale nabii mkubwa naye akawa ameingilia, anasema wewe, kwa nini unakuwa hivyo? Kila siku tunakwambia kwamba lazima uweke juisi fresh hapa ya matunda. Mzee akawa anasema jamani, acheni hao mambo, msimseme hivyo, huyu naye ni binadamu pia. Baada ya pale tunarudi huku kwa mshikaji wetu Ray, yupo na jamaa yake hapo anaitwa Ede, wanazungumza, anaambia nimetafuta sana kazi nimekosa, yani sijui nina mkosi gani mimi. Mshikaji akawa anampa moyo, anaambia vitu vitapita tu hivi, maisha ya kawaida kabisa, lazima uhaso. Akaambia hata kama bwana, haiwezekani miaka 3 nipo mtaani na haso tu. Akaambia kuna siku tu itatokea. Anaangalia sasa hapa hata renti sina mimi ya kulipa, sina kodi ya kulipa, nafanyaje? Mshikaji akaambia inabidi tutafute kazi kwa sababu hatuwezi tukaendelea kuishi maisha haya. Mimi unaniona hapa nimesoma, lakini bado unafanya kazi nyingine ambazo ni za hali ya chini. Siku hiyo tunamuona huyo Ede anakuja kumwambia Ray kwamba bwana, imepatikana kazi hapa na kazi yenyewe ni ya kuwa dereva Uber. Kwa hiyo kuna tajiri yupo tayari kununulia gari uanze kazi. Sasa mshikaji akawa anabisha, anasema wewe unajua nini? Yaani mimi kwa elimu yangu nikawe dereva taxi and dereva Uber, mbona ile jambo haliwezi lika make sense kabisa. Kana naambia inabidi tupate hela mwanangu, inabidi tupate hela, hauna pesa, kwa hakuna kuchagua kazi. Haya ndo maisha yalivyo. Achana na elimu yako hiyo, sijui kwamba umesoma degree umesoma nini, haya vitu achana navyo hiyo. Hapa inabidi ukubaliane na uhalisia. Uhalisia unakutaka kufanya kazi ili pesa ingie mfukoni. So mshikaji akawa anabisha sana, lakini baada ya Ede kumuelezea akawa hana namna, ikabidi tu aelewe. Sasa tunarudi tunamuona baba yake Angel siku hiyo alikuwa anamwaga mkewe kwamba anaenda kwenye mazoezi, kimbia kimbia kidogo, kanashikana mikono pale, familia ilikuwa na furaha sana. Sasa wakati mzee ameenda mazoezini, pia tunaoneshwa huku Ray tayari ile gari ambayo aliahidiwa kuwa atapewa kwa ajili ya kuiendesha ikawa imewasili. So hapo Ede akawa amemsindikiza mpaka kwenye gari, anaambia gari ndio hii mwanangu, nakupa bless zote, nenda kafanye kazi. Siku hiyo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kwenda kufanya kazi. Akawasha gari pale akaondoka. Sasa wakati yupo njiani akashuhudia kuna mtu yupo barabarani amelala hapo, amegongwa na pikipiki. So kwa sababu yeye alikuwa mtu wa karibu pale na alikuwa anaona anaweza akatoa msaada, akaenda pale akamnyanyua, akamuingiza kwenye gari yake, akampeleka hospitali. Baada ya pale akapiga simu kwenye familia ya huyo mzee ambaye amemsaidia barabarani. Na fun thing ni kwamba huyo mzee alikuwa ni baba wa Angel. So baada ya muda akafika mama yake Angel pale, anasema mume wangu yupo sawa, mume wangu yupo sawa jamani, nini kimemkuta? Anaambia subiria, madaktari ndio wanamfanyia kwanza matibabu kidogo huko, alafu tutajua baada ya hapo. So bi mkubwa alikuwa kama amechanganyikiwa hivi, anaenda mbele na rudi nyuma. Baada ya muda tunaona madaktari wamefika hapo, mama anauliza vipi, yupo sawa, anaendeleaje? Huyo daktari akamwambia samanini sana, tumepambana kadri tulivyoweza, lakini imeshindikana kuokoa uhai wake. So ni kwamba mzee amefariki. Mama akawa amelia sana pale, na mwisho wa siku akawa amezimia. So baada ya pale ikabidi ifanyike msiba, na tunamuona Ray akawa amekuja hadi msibani hapo. Tunamuona Angel pia pale hajiwezi, analia tu, mama mtu naye analia, amempoteza mtu muhimu sana kwenye familia. Ray akawa anamwambia bi mkubwa, samahani sana, pole sana kwa kile ambacho kimekukuta, na ninajua maumivu ya mtu wako wa karibu kufariki, hata mimi ilishawahi kunikuta. Kwa hiyo nakuomba sana uwe mvumilivu katika kipindi hiki, na nitakuwa nakuja kukuona. Kwa hiyo endelea kuwa mtu imara, endelea kujishikilia hapo hapo, usije ukakufuru wala ukapoteza matumaini. So baada ya pale mshikaji akawa ameondoka zake hai kazini kuchukua vitu. Angel tunamuona akiwa na huzuni sana, kifo cha mzee kimemfanya aingie kwenye depression ya hali ya juu. Baada ya pale mama mtu naye huku analia tu siku kucha, hakuliki hakulaliki, mawazo, kitanda ndo hicho hicho ambacho alikuwa analala na mumewe, sasa hivi hayupo, analala peke yake. Baada ya pale Tunamuona siku nyingine Ray amekuja mjengoni hapa. Baada ya kufungua mlango na ukaribishwa, alikutana na Angel sebuleni. Akamwambia vipi, umefuata nini? Akamwambia nimekuja hapo kumwangalia mama yake. Okay, kama umekuja kumwangalia mama yupo salama, kwa hiyo unaweza ukaenda. Sasa mshikaji akati anataka kuondoka, akamwambia hebu subiri kidogo. Wewe mimi na yeye tulishai kukutana mahali popote pale, mbona kama sura yako hivi nakuja kuja? Akaambia yeye kweli tuliwahi kukutana. Kuna siku nilikuwa nipo barabarani nimevaa nguo zangu vizuri naenda kwenye interview ukanimwagia maji. Akaambia oh, samahani kwa hilo, samahani kwa hicho kilichotokea, lakini kama unavyoona kila kitu hapa kipo sawa, so unaweza ukaondoka. Na inabidi uache kuja kwenye mjengo wetu kwa sababu ni kuona nakumbuka kifo cha baba yako, sitaki kabisa kukuona. Sasa mshikaji akati anataka kuondoka, mara ghafla akaingia huyo Lucy ambaye ndiye mama yake Angel. Akaambia shukrani sana kwa kuja kutembelea leo na nimefurahi kukuona hapa, lakini tupo sawa. Na bi mkubwa akawa anamwambia sura yako mbona kama sio ngeni hivi, niliwahi kukuona mahali hivi kweli? Akaambia yeye kweli niliwahi kuja kwenye kampuni yenu hapo kabla kwa ajili ya kufanya interview, lakini kwa bahati mbaya nilichelewa, kwa hiyo hukutaka kabisa hata kuongea na mimi. So tunagundua kwamba ile siku mshikaji alikuwa anaenda kufanya interview na akamwagiwa maji machafu na huyo Angel barabarani. Ilikuwa ni interview ambayo anaenda kufanya kwenye kampuni ambayo huyo bi mkubwa alikuwa anaimiliki pamoja na mumewe. So alikosa interview kwa sababu ya Angel, lakini ni interview ambayo ilikuwa anaenda kuifanya kwenye familia ya huyo dogo. So baada ya pale bi mkubwa akaambia samahani sana kwa hicho kilichotokea na kushukuru sana kwa wema wako ambao umenifanyia. Angel akawa anasema jamani, kwa chochote ambacho kimetokea jamani, naomba huyu mwanaume aondoke humu ndani kwa sababu nikimuona nikumbusha tu vitu vya huzuni huzuni. Mama akamwangalia mwanae akamwambia Ray kwamba hebu kaa chini hapo nikuletee chochote kitu upate hata kunywa au kula kabla hujaondoka, utie baraka kidogo. Siku hii tunamuona mfanyakazi wa huo mjengo yupo zake hapo anapiga tambi zake na nyama na kunywa maji pale pembeni ana juisi anabugia vyote yani. Alafu pale kuna feni linampuliza, maisha anataka nini tena? Alafu zile tambi kwa sababu zilikuwa za moto akawa anaziweka kwenye feni. Angel akamuona akaenda kuzima. Baada ya kuzima akaambia babangu amefariki hata wiki 2 hazijapita, alafu unakula kula tu hapa, unafanya nini hapa? Akaambia sina kula. Akaambia yani babangu mimi amekufa hajachukua muda mrefu ndo mwenye hizi mali, alafu una enjoy hapa unajifanya unakula kula unakula kula ovyo. Sasa hivi vitu naomba ukavimwage. Wakamkazia pale na kweli ya kazi ikabidi akamwage vile vitu. Siku nyingine tunamuona Ray amekuja tena, amekutana na mama yake Angel au tumuite tu Lucy, si ndio? So hapo mama anamwambia kwamba nisamee sana kwa kile ambacho kilitokea siku ile kwenye interview kwa sababu sikutaka hata kukusikiliza, lakini mimi pia huwa nachukia sana watu ambao wanachelewa unapopanga jambo. Kwa hiyo kuchelewa kwako ndio kulikufanya ukose kazi kipindi kile, lakini ninafikiria kitu kimoja, kwa sababu sasa hivi unajua akili yangu haipo sawa. Kwa hiyo kama inawezekana, nataka nikuajiri wewe kama dereva wangu binafsi. Kwa hiyo utakuwa unanipeleka kazini na kwenye mizunguko yangu na nitakulipa hata mara mbili ya hicho ambacho unakipata kwa sasa kwenye taxi drive ama kwenye kazi yako ya Uber. Sasa akasema kweli eh? Akaambia sawa basi nitafikiria. Baada pale amerudi kwa mshikaji wake huku Ede, kanamwambia bwana yule bi mkubwa ameniambia kwamba anataka kuniajiri. Ede anaambia mwanangu, mbona kama zali hilo? Yaani kwa sababu tu umesaidia mumeo aende hospitali siku ile, kwa anataka kuajiri pia. Ah, mwanangu hilo dodo kabisa hilo. Akaambia lakini unajua amejisikia vibaya kwa sababu siku ile nilipofeli kwenda kwenye interview kwa muda uliotakiwa, ilikuwa naenda kwenye kampuni yake kufanya interview. Kwa hiyo iliposhindikana alikuwa na amefeel disappointed na amenisaidia pia kwa sababu hiyo. Akaambia kwa hiyo umemjibu nini? Akaambia nimemjibu najifikiria kabla sijafanya maamuzi. Unajifikiria nini mwanangu? Hilo dodo limekuja mpaka achukue mtu mwingine. Wewe chukua kazi hiyo. Unajifikiria fikiria nini? Nitaka kuweka brand kidogo nisionekane mwepesi mwepesi. Wewe hauna cha brand yoyote, una pesa bana. Chukua kazi hiyo. Ndio bala pale tunamuona kweli mshikaji ameanza kazi siku hiyo, anaosha gari la Lucy hapa. Sasa akatokea Angel akawa anacheka sana, amecheka kweli kweli. Akaambia nini kinakuchekesha? Yaani wewe kwa hiyo umeona baba yangu amefariki, umekuja kuja hapa siku mbili tatu na tayari sasa ushaanza kutaka kuosha gari la mama yangu, yani kama ujipendekeze pendekeze. Nyinyi ndio wanaume ambao mnataka kulelewa vibenteni. Mimi sichukua advantage ya mama yako kwa sababu sio ana huzuni sio na nini. Ameniajiri kama driver, eh? Ndio maana nipo hapa na safisha gari. Akaambia unasafisha gari? Wewe ni driver. Driver wewe, sitaki nikuone hapa. Akaambia mimi siwezi kuondoka, mama yako ndo ameniajiri. Akaambia okay, kwanza sitaki hata kuzungumza na wewe. Mtu wa low kabisa, mtu wa chini kabisa, maskini wewe. Dogo akawa ameondoka, amekuja ndani huku anamfokea mama yake, anaambia kwa nini nataka kuniuliza kama anafaa kuwa dereva wako au hafai? Kwa nini kuniuliza? Umemwajiri tu. Akaambia mimi sikuona kama ni big deal, ndio maana nikamwajiri tu. Kwani kuna shida yoyote? Akaambia hapana mama, ni big deal. Unamwamini vipi mtu kama yule anakuja tu from nowhere huko? Dogo akasema pale haiwezekani mama, yani mimi sipendi hata kidogo kumuona hapa, naomba aondoke. Mama akasema yule hawezi akaondoka kwa muda huu, ni sehemu ya familia yetu. Dogo akawa ameondoka kwa hasira pale. Amekuja amekutana na rafiki yake hapa, anamwambia yani yule mwanaume anaanza kuosha hadi gari ya mama yangu, anajiona nani yule? Anajiona nani? Yani anataka kutumia nafasi kuingia kwenye familia yetu kuchukua utajiri wetu. Mimi wanaume kama wale siwapendi hata kidogo. Sasa rafiki yake anaambia hapana bwana, yule si ameajiriwa kama dereva tu, kwani kuna shida gani hapo? Akamwambia kuna shida wewe, huoni kama kuna shida hapo? Shida ipo kubwa sana. Yaani anaingia kwenye familia yangu tena baada ya baba yangu kufa, sina hata wiki 2 au wiki 3 jamani. Alafu hatumjui, yani Ametokea tu from nowhere. Sasa siku hiyo tunamuona mshikaji Lea anaingia na begi hapa. Ametokea nje, anaambia wewe na hilo begi unaelekea wapi? Akamwambia naenda kwenye chumba changu. Akamwambia chumba chako hiki hapo, wait. Kwa hiyo siku hizi utakuwa unakaa hapa. Mara ghafla akatokea mama yake Lucy. Akamwambia yeye kwa muda huo atakuwa anakaa hapa kwa sababu inabidi awe on time. Kwa hiyo nimegundua kwamba akiwa anaishi humu ndani ndio itakuwa rahisi zaidi. So jamaa akawa anataka kuingiza begi pale, akamwambia wewe unaingiza wapi begi? Aweza akakaa humu ndani, aweza akaishi na sisi. Mama akaenda akafungua pale, dogo anakatazia, lakini akasukumizwa, mshikaji akaingia ndani. Mami, dogo kimeondoka. Mama ikabidi amfuate mwanawe. Dogo analia, anaambia shida nini mwanangu, mbona unakuwa hivyo? Mami, tafadhali nisaidie kuelewa kitu. Kwa mara ya kwanza umemwajiri kama driver, haikutosha. Sasa hivi tena umemtaka aje kuishi ndani kwetu. Tena baba yangu hana muda mrefu tangu afariki, unamwacha aishi humu ndani na sisi. Mama akamwambia unajua nini mwanangu, imetosha. Akamwambia hapana, haijatosha mama, siwezi kukubali na hili. Nakwambia anaenda kuondoka humu ndani, nitamfanya ajione kama yupo kuzimu. Mwanangu, kwa nini unakuwa hivyo? Kwani una shida gani wewe? Angel akawa amesimama pale anamwangalia mama yake, anamwambia mama, unajua nini ninachokiona? Yaani ninachokiona ni kwamba unajaribu kumuondoa babangu kwenye memori zako, kwenye kumbukumbu zako, na mwanaume random, yani mwanaume tu wa ovyo wa kawaida kabisa, lakini hiyo haiwezi ikatokea. Mama akamwambia hapana Angel, huwezi ukaniambia hivyo, mimi mama yako lazima uniheshimu. So akawa amebishana sana pale, yani mama na mtoto wanavisanga kweli kweli. Sasa hapo mshikaji ameletewa chakula na dada ya kazi, akawa amekipiga pale, alafu baadaye akawa amepiga usingizi mzito sana. Anatoka huyo bi mkubwa hapo akaenda kumwamsha, hey Ray, vipi, mbona umelala hivyo? Nataka unipeleke mahali. Akamwambia okay sawa, lakini utaweza kwenda kweli? Mbona unaonekana kama umechoka fulani hivi? Akamwambia mama, nipo sawa, wewe twende. So mshikaji akaingia kwenye gari akawa anaendesha, lakini wakati yupo njiani alikuwa anasinzia, anaendesha huku anasinzia, alafu ilikuwa ni mchana. Bi mkubwa akawa anamwambia wewe una shida gani? Mbona unaendesha hivi? Akamwambia hata sielewi, yani najisikia nina usingizi sana. Akamwambia okay okay, wewe shuka shuka, mimi niendeshe mwenyewe kwa sababu unaweza ukasababisha ajali. Baada ya pale tunarudishwa huku kwa Angel akiwa na rafiki yake. Rafiki yake anaambia kwa nini ulifanya hivyo? Wewe huoni kama unaweza ukamsababishia mama yako ajali ukampoteza na mama yako? Angel akawa anasema ah, lakini sikufikiria hilo kweli. Sasa tunakuja kugundua kwamba huyo dogo aliweka vidonge, yani alimtuma yule mfanyakazi wakati anampelekea chakula mshikaji aweke na vidonge. Kwa hiyo akaweka na vidonge vya usingizi, ili mradi tu mshikaji asipate nafasi ya kumuendesha mama yake. Sasa baada ya hapo akagundua kwamba inawezekana mshikaji akawa ameng'ang'ania kuendesha gari, alafu baadaye ikawa hatari kwa sababu anaweza akapata ajali. Vidonge vya usingizi vilivyowekwa mule vilikuwa ni vingi. Kwa hiyo ikabidi ampigie mama yake, mama vipi mwanangu, unasemaje? Nakuuliza tunaendeleaje? Naendelea vizuri. Na hiyo driver vipi, unaelekea wapi? Akaambia driver hayupo hapa, ameshuka kwa sababu alikuwa anajisikia usingizi sana. Akasema oh okay sawa. Baada ya pale akawa na relief kidogo, yani akawa na afadhali. Kwa hiyo tunamuona mshikaji yupo zake jikoni anapakua chakula hapo, anaingia Angel, anaambia unafanya nini hapa? Akaambia napakua chakula. Akamchapa kibao. Mshikaji naye akarudisha. Akaambia umenipiga, akawa anaondoka kwa mama yake. Sasa baadaye tunagundua kwamba alikuwa ni mawazo tu. Mshikaji alikuwa amepigwa kibao lakini hakuwa amerudisha. Baada ya pale akamshika mkono akaambia ukirudia tena kufanya hicho ulichokifanya leo, nitakachokufanya utajuta, na hii ndo mara ya mwisho, sitojali chochote. Ukija ukanipiga tena, ukija ukapiga tena huu mwili, nitakachokufanya hautosahau kuanzia leo mpaka siku ya mwisho unaenda kaburini. Huwezi ukanidharau tu kwa sababu tunafanya kazi na mama yako. Sasa siku hiyo tunamuona Ray anaosha zake gari hapo, bi mkubwa Lucy ametokea hapo anamwangalia, alafu yani macho amelegea kabisa kama kalakungu vile, yani anamwangalia hivi. Sasa bahati mbaya Angel alikuwa ametokea hapo, akawa anamwangalia mama yake anavyomwangalia mshikaji, haelewi nini kinaendelea hapa. Ikabidi amshtue, mama vipi? Akamwambia kila kitu kipo sawa. Mbona unamwangalia sana yule jamaa? Akamwambia hamna kitu. Akamuita ndani, mama inabidi tuzungumze. Akamwambia mama, kwa nini ulikuwa unafanya vile? Nini pale kilikuwa kinaendelea? Kwa nini ulikuwa unamwangalia vile? Akamwambia Angel, kwani una shida gani? Una shida gani mwanangu? Akamwambia kwa nini ulikuwa unamwangalia eh? Akamwambia kwa hiyo sasa hivi ushaanza kunifuatilia, ushaanza kunifuatilia mambo yangu. Angel akawa anasema yani baba kafa tena muda mrefu tayari ushaanza kufling fling na wanaume wengine, sio vizuri. Akaambia wewe, kwa hiyo unifuatilia sasa hivi unanilinda kwamba nisio na mwanaume mwingine. Angel, mimi ni binadamu tu, nina feeling kama ulivyokuwa na feeling wewe na mtu mwingine. Kwa namwangalia, kwa kuna shida gani? Si mwanaume yule au? Akaambia alafu acha kunifuatilia mambo yangu. Na wewe ushakuwa ni mtu mkubwa sana. Na wewe inabidi upende, na wewe inabidi uanzishe familia. Kwa hiyo usije ukaingilia vitu vyangu. Wewe una vitu vyako na mimi na vitu vyangu. Tufanye kila mtu mambo yake. Sasa baada ya muda tunamuona huyo jamaa hapo sebuleni anaitwa Emmanuel. Alikuwa ni mdogo wake Ray. So amekuja kwa ajili ya kumuona brother yake. Na hapo alikuwa anatoka JKT. Nikisema JKT ni kama jeshi la kujenga taifa la Nigeria. So nimetumia JKT ili wadau wangu tuelewe. Wakati yupo anasubiria hapo, Angel akawa ameshuka. Anambia vipi wewe nani? Akaambia naitwa Emmanuel, mimi ni mdogo wake Ray, anafanya kazi hapa. Sema oh okay. Akamwambia sawa, Ray anafanya kazi hapa. Akamwambia nyumba yenu ni nzuri sana. Na huyo Angel akarudisha akamwambia hata wewe unaonekana kuwa vizuri kwenye hizo uniform, unaonekana kuwa vizuri kabisa. Jamaa akasema kawaida bana. Sasa wakati tunazungumza pale, Ray akawa amekuja akamkumbatia mdogo wake hapo, anambia brother vipi? Wamefurahi sana kukutana, alikuwa ndo ndugu yake pekee aliyebaki.
Bakia baba na mama wao walikuwa wameshafariki. Sasa baada ya mshikaji kufika kwenye huo mjengo, siku ya kwanza tu mazoea na Angel akawa ameanza. Wapo hapo wanapiga vinywaji huko, wanatembea, wanazungumza. Dada Angel alikuwa tayari yani ameshaanza kumkubali mjamaa, yani mara ya kwanza tu kumuona. Penzi kikohozi kulificha uwezi jamani. So wakati wanazungumza hapo, Lea akawa amekuja anasema, nini kinaendelea hapa? Nini kinaendelea hapa? Eh, wewe Angel, nakwambia ukae mbali kabisa na mdogo wangu. Sasa huyo dogo akawa anataka kusogea karibu na Angel, akamwambia kaa hapo, unamuona huyu mwanamke huyu? Huyu mwanamke ni mpuzi, huyu mwanamke ni mshenzi. Akamwambia lakini tunazungumza tu kidogo. Akamwambia nisikilize ninachozungumza mimi wewe. Huyu mwanamke umjui, wewe usiwe karibu kabisa na hichi kiumbe. Huyu mchawi, huyu mtoto huyu ameshanifanyia vitu vingi sana vya ajabu. So akamuonya mdogo wake asiwe karibu kabisa na Angel. Angel muda huu yupo chumbani kwake anazungumza na rafiki yake hapa, anamwambia yani kuna dogo amekuja humo ndani, mdogo wake huyu Ray, yani is cute, yani ni mzuri, yani ni handsome, yani nimeanza tu kumuelewa siku ya kwanza tu kumuona. Baada ya pale ikabidi Ray aje kumtambulisha dogo kwa bi mkubwa, mama yake Angel ama Lucy. Akamwambia huyu ni mdogo wangu, nipo naye hapa, amekuja kustay na mimi kwa muda mpaka pale ambapo nitakuwa nimepata pesa ya kumpeleka chuo akamalizie masomo yake. So nilikuwa naomba kama inawezekana umruhusu akae humo ndani mpaka hicho kipindi, kwa sababu atakaa labda kwa mwezi mmoja au miwili na baadaye atakuwa anaenda chuo. So bi mkubwa akasema hamna shida, feel kwamba uko home, feel kama uko nyumbani, kaa muda ambao unataka wewe kukaa, sitokuuliza wala sitafanya chochote. Kwa hiyo mnaweza tu mkaendelea kuishi, mimi ni mtu mzuri, na kama kuna shida yoyote, unataka kitu chochote wewe niambie tu. Baada ya pale jamaa tunamuona siku hiyo yupo zake jikoni anapika yai hapo, pembeni kuna mikate. Angel anaingia anaambia vipi, mbona unapika? Anaambia mfanyakazi ameondoka, nimeamua nijipikie mwenyewe. Anaambia okay sawa. Sasa kama amemwangalia hivi, basi baadaye kama utakuwa na nafasi naomba tukatembee. Angel anamuomba mshikaji, kama utakuwa na nafasi baadaye naomba tukatembee kidogo, tuzunguke zunguke. Akaambia hamna shida. Hapo tunaona wapo zao wanatembea, yani story nyingi inazungumzwa sana. Sasa mama mtu alikuwa anashuhudia na kaka mtu alikuwa anashuhudia. Sasa baada ya Ray kushuhudia ile tukio, akawa ameshuka chini hivi anamuwahi mdogo wake kuja kumsema, lakini wakati yupo hapo anamsubiria, mara ghafla bi mkubwa naye akawa ameshuka, lakini kwa bahati mbaya akawa ameteleza. So ikabidi amwambie vipi, upo sawa? Shika pale mguu anamwangalia kama ameumia. Sasa wakati wanashikana shikana hapo wanaangaliana miguu, wakawa wametazamana hivi, macho yao yanaongea kitu fulani, kama kuna hisia mbele yao, katikati yao. Sasa wakati hao wanaendelea, Angel na Emmanuel wakawa wanaingia hapa. Baada ya kuingia, wakawa wameshtuka, wanashangaa, hawa wanafanya nini? Mbona wanaangaliana hivi? Jamaa akawa amesimama. Wote kwa pamoja pale, hakuna ambaye alizungumza. Huyo Emmanuel alikuwa ameongea lakini hakuwa ametoa sauti. Tunarudi huku, Angel yupo mezani na mama yake. Mama anamwambia mwanae, niambie ulikuwa unafanya nini na yule mdogo wake Ray leo? Akamwambia nilitoka naye tu, tulikuwa tumeenda kununua kitu. Akamwambia okay, safi kabisa. Niambie mwanangu, hivi uone kama ni mapema sana kuanza kupenda penda watu, kuingia kwenye mahusiano? Inabidi u slow down eh? Akamwambia vile vile ambavyo alikuwa akimwambia, inabidi u slow down. Huu sio muda sahihi wa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu msiba baba yako hauna hata mwaka. Dogo akawa anasema, mama, mimi ni mtu mzima, kwa nini siwezi kuwa kwenye mahusiano kwa sasa au kuwa karibu na mwanaume kwa sasa? Akaambia oh, kumbe unajua kama wewe ni mtu mzima, lakini kwa nini mimi umekuwa ukinifuatilia na ukisema sitakiwi kuwa kwenye mahusiano yoyote? Kwa nini? Niambie. Akaambia mama, sio kwamba nachukia nyinyi kuwa karibu, lakini ninaona jamaa kama anatumia nafasi, anataka kuwa karibu na wewe ili apate kitu, ndio ninachokiona mimi. Akaambia hapana, yule kijana sio mtu wa hivyo, ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye ana heshima zake, so usimfikirie kwenye hiyo engo. Yeye akawa amemuita mdogo wake, anaambia unajua nini, wewe ulikuwa unafanya nini na yule dogo? Nishakwambia kaa naye mbali, hujui alichonifanyia kwenye hii nyumba, amenifanyia vitu vibaya sana, kanitukana, kashanipiga yule dogo, ana adabu mbovu mbovu mbovu, sijapata kuona. Dogo akawa anaambia na wewe niambie, ulikuwa unafanya nini na yule mama yake? Akaambia ah, sasa hao masuala yao tusizungumze, nataka tu nikwambie kwamba inabidi ukae mbali naye. Sasa Emmanuel ikabidi aje kwa Angel hapa, akazungumza naye akamwambia una shida gani na kaka yangu? Akaambia ni kweli kaka yako niliwahi kumkosea sana. Akaambia lakini kama uliwahi kumkosea na unafeel kwamba umemkosea kweli, basi nenda kamwombe msamaha, muda bado upo, nenda kaambie samahani na nafikiri kila kitu kitaisha. Baada ya pale Angel akawa amemfuata mshikaji akamwomba msamaha. Baada ya kumwomba msamaha, jamaa akamuuliza, wewe unaniomba msamaha ni kweli imetoka moyoni au kwa sababu ya mdogo wangu? Yaani upo karibu na mdogo wangu ndio unataka kuniomba mimi msamaha ili nisimwambie akae mbali na wewe? Akaambia hapana, nimejisikia tu kuomba msamaha, nimefeel kweli nimekukosea. Akaambia kama ni hivyo sawa. So mshikaji akawa amefungua moyo pale, kiroho safi, mambo yakaisha. Siku hiyo mama akawa amemuita mshikaji hapo, akamwambia nataka nizungumze na wewe. Akamwambia mama, mimi niambie mama. Akamwambia nimefanya maamuzi, nataka wewe uwe managing director wa kampuni ambayo mume wangu ameiacha. Akasema mama, mimi nataka uwe wewe managing director. So mshikaji akawa amefurahi sana pale, kapiga na magoti, akaambia usipige magoti bana, ni vitu vya kawaida tu. So mshikaji akawa amefurahi sana siku hiyo, udereva ukawa umeishia pale. Angel amepata taarifa, amemfuata mama yake, anaambia kwa hiyo kumfanya dereva haikutosha, nasikia sasa hivi umemfanya kuwa managing director. Mama akauliza kwani kuna shida yoyote? Dogo akasema "Ah, hamna shida yoyote kwa sababu sasa hivi anajua sehemu Ya kumminyia, akaambia naomba unyamaze na ustop hicho ambacho unataka kuzungumza. Akanyosha mikono yake pale akasema okay, hamna shida. Mkubwa siku hiyo akamfuata na huyo mfanyakazi akamwambia, kwa vitu vyote ambavyo vilitokea hapo awali naomba tusameheane na nimezidisha mshahara wako mara mbili ya ule ambao ulikuwa unaupata hapo awali. So mfanyakazi akawa amefurahi sana. Tunaona urafiki kati ya Emmanuel pamoja na Angel unaendelea kukua zaidi. Full mapicha, full maselfie. Huyo dada hapo wa kulia anaitwa Angel Unigwe. Siku moja nitakuja na historia yake. Mimi ni miongoni mwa mashabiki zake wakubwa kabisa. Baada ya pale maisha yakawa yameendelea. Pia tunarudi hapo ofisini. Jamaa amepita kwenye ofisi ambayo huyo dada Lucy mama yake Angel anafanya kazi. Huyo dada alikuwa na kampuni yake, lakini pia mumewe alikuwa na kampuni yake. So amepita hapo akaambia, nilikuwa napita karibu hapo nikaona nije nikusalimia. Akaambia lakini pia nimekuletea lunch kwa ajili ya kula na najua umekumbwa na kazi, yani upo busy sana. Kwa hiyo nimekuletea upate chochote kitu. Akaambia shukrani sana, nimefurahi sana. Baadaye akamwambia kabla sijaondoka kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Kitu gani? Dada akawa amesimama. Niambie kitu gani? Kaa kama amepanic hivi. Akaambia hapana, ni kitu cha kawaida tu. Jamaa akasema kwa muda mrefu sasa nimekuwa nikiona ukinitazama sana, yani ukiniangalia kwa jicho fulani hivi, na nimefeel kwamba kama kuna kitu nataka kuniambia lakini unasita. Akamwambia kama unahitaji kuanzisha safari na mimi, nikwambie tu I'm interested, na mimi nimevutiwa, nipo tayari. Kama unataka kuingia kwenye mahusiano na mimi, na mimi pia nimevutiwa, nipo tayari. So ningependa pia kuwa karibu na wewe, tuanzishe familia, tuendeleze maisha. Kabla hajamaliza kuongea pale, dada akawa amemweka kidole mdomoni, akamwambia nyamaza, usizungumze sana, akamkumbatia. So baada ya pale maisha yakawa yameendelea na familia ikaanzishwa. Mimi Mustafa Mtupa, hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.